Polisi ya kwanza kusumbua vijana hapa Nairobi inaongozwa na Kamukunji Polisi. Second Central Police, na imeua mkiona. Hii katiba inasema ya kwamba there is no a plain clothes police kwenda kushika mwana Kenya. Mnanisikiza? A plain clothes police asifanye nini? There is no private vehicle kuja kushika mwana Kenya, ile inaitwa Subaru, gari gani, wakuje akiwa in full uniform. Mnielewe vizuri sana. Vijana wanapotea, wanapoteza. Sisi tuko na vijana saa hii wanaogopa kutembea, hawatembei sababu ya kuuawa. Ni sharti pia jeshi la polisi lifanyiwe retrenchment, tuchukue ile Matiba bill. Ikiwa vijana wetu wataendelea kuuliwa, jeshi la polisi inafaa liwe demolished, to exchange iwe kama Uganda, tuweke jeshi ile ambaye itajua mwananchi. Turudi kwa Maraga bill, hiyo bill iko kwa Maraga. Tuingie kwa bunge letu, kuna kitengele inasema ya kwamba ukishikwa na polisi usilale katika seli masaa 24. Iko kwa katiba hii mpya, hatutumii. Inafaa kijana akishikwa asikuje vile amekuja mpaka kutoka Homa Bay mpaka Nairobi. Kuna polisi pale, police post. Deputy commissioner awe amejua na komanda wa hiyo ajue, na wawe na warrant of arrest kwa vijana. Ni lazima sisi kama bunge la mwananchi tujaribu to prevent vijana wetu tumezaa. Ajuaye uchungu wa mwana ni nani? Mzazi. Na msiogope. Hii imefika time ya kusukumana na serikali mpaka vijana wawe uhuru. Vijana hawako uhuru, vijana wanasumbuliwa. Polisi ya kwanza kusumbua vijana hapa Nairobi inaongozwa na Kamukunji Polisi. Second Central Police, na imeua mkiona. Hatutawaficha. Tunaficha nini? Wewe unalipa ushuru, ile bunduki anatembea nayo. Ni sharti msimame imara. Vijana wamepoteza maisha. Kuna vijana hapa hawaonekani mahali walipo, almost 200. Msidanganywe ati hao vijana wao walipatikana wote. Kuna mama hajiwezi, anajua mtoto wake ako Nairobi na mtoto wake aliozea wapi wakati wa maandamano. Sasa bunge ile inaitwa ya mwananchi, amuka, amusha ule mbunge ako kwa parliament. Sisi hatuna parliament hapa, we don't have parliament. We are having State House parliament but not Kenya parliament. Mmenielewa? Nimesema nini? Tufanye nini? Usikuja hapa ukiwa muoga. Tusimame imara. Serikali haitatisha sisi wananchi. Sisi sasa tunafaa tuchukue power ya kuanza kutisha serikali ile iko mamlakani, ndio viongozi waerefuke. Si ni kweli? Si ni kweli? Ama mtatetemeka? Sasa msimame imara, tusikuje kusimama hapa. Sisi ni bunge la mwananchi na hatutetei mwananchi mwenyewe. Si ni kweli? Tuko sawa? Mtasimama imara, basi tusukume gurudumu.